Haleluya. Nashukuru sana kwa ajili ya presence yako na Mungu akubariki sababu umejitahidi sana kuamka. Amen, amen. Nataka tusome neno la Mungu tu kwa kifupi na tutaomba tena. Tunabakia tu na 20 minutes na tunaenda kufanya kazi zingine. Tusimame tusome Biblia zetu. Mwenye Biblia ya Kiswahili atanisaidia kusoma Mithali sura yake ya 16, Proverbe chapitre 16, tutasoma verset 1 na verset 2. Mwenye Biblia ya Kiswahili atusaidie kusoma. Kama iko kwenye simu yako, tusaidie kusoma Proverbe chapitre 16, chapitre 16 verset 1 à 2.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. 2. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Amen.
Amen. Haleluya. Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu amenipatia message fupi tu, namna gani unaweza kuchukua maamuzi mazuri. Haleluya. Unajua kwamba maisha yetu, kile ambayo tumeishi leo ni matokeo ya maamuzi. Sababu uliamua kuamka, yani wakati ilikuwa 5h, wakati ilikuwa 4h, ilikuwa muda fulani, uliamua kuamka na ukasema naenda kanisani. Ina maana kukua kwako hapa ni matokeo ya maamuzi ambayo ulichukua kwa mida iliyopita. Miaka iliyopita tulichukua maamuzi na leo tunaishi matokeo ya yale maamuzi ambayo tuko leo, ambayo tulichukua jana. Na pia kesho yetu inategemea na maamuzi ambayo tutachukua leo. Journée yako ya leo inategemea na maamuzi ambayo utachukua leo asubuhi. Hii wiki itatembea kwa namna ambavyo utaamua wewe. Kwa hiyo maisha yetu yote ni matokeo ya maamuzi. Na niko naomba Roho Mtakatifu kuanza leo kisi tumeanza hii programu, Mungu atusaidie kwamba madecision zetu zote zinakuwa nzuri, ili Mungu atufanikishe katika mambo yote ambayo tutafanya kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Maamuzi ni kitu muhimu sana. Maamuzi ndio mtu. Mtu ambaye hajui kuamua ni mtu ambaye hana future, ni mtu ambaye hajielewi, ni mtu ambaye kwa namna nyingine hana akili. Sababu wewe kukaa pale uliamua, wewe kuamka asubuhi uliamua. Na nikuambia kwamba Mungu atakusaidia katika wiki hii. Maamuzi yote utachukua juu ya kazi yako, maamuzi yote utachukua juu ya familia yako, maamuzi utachukua juu ya nyumba yako, juu ya huduma yako, maamuzi yote kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu atakusaidia, atakuwa mazuri sana. Bwana asifiwe. Sasa nimesema tutajifunza namna gani unaweza kuchukua maamuzi mazuri. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Genèse chapitre 1 verset 1. Bible inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Mimi nashangaga kwa nini Biblia imeanza na mwanzo na imeanza na neno Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliumba. Kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia kuweza kuchukua maamuzi mazuri katika maisha yako kila siku ni kwamba ni kumtanguliza Mungu katika kila jambo. Bwana asifiwe. Kujua kumtanguliza Mungu katika kila jambo, hauwezi kosea hata siku moja. Na Mungu tunamtanguliza katika maisha yetu wakati tunaomba na wakati tuko nasoma neno lake. Mungu namna ya kumuongelesha ni katika maombi. Yaani wakati umekuja hapa uko naomba, uko naongea na mtu ambaye haumuoni, uko nasikiliza maneno ya Mungu, itakusaidia kila siku za maisha yako kuweza kuchukua maamuzi mazuri. Hii mstari ambao tumesoma kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza, Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Ina maana mwanadamu sisi kazi yetu tunapangaga tu maprojet. Tunapanga kwamba nitafanya hivi, Nitaenda huku, nitaongea na fulani, nitafanya hiki na hiki. Tunapanga, ndio kazi yetu kupanga. Lakini jawabu mwenye anatimizaga yale mambo ambayo tunapanga ni Mungu wa mbinguni. Haleluya. Ni Mungu. Yaani wewe ulipanga kuamka, lakini haukuamka kwa nguvu zako. Haukuamka sababu ulipanga, uliamka sababu Mungu aliamua ya kwamba uamke. Na ndio maana wakati wote utakuwa unapanga, wakati wote utakuwa unachukua maamuzi fulani, lazima uwe unapanga tu wewe, lakini uambie Mungu wa kutimiza ni wewe. Mungu, mimi niamue tu, lakini wewe Mungu Roho Mtakatifu ndio unisaidie kuweza kuamua. Na ili uchukue maamuzi mazuri ni lazima uwe na contact na Mungu, uwe na contact na Mungu kwa njia ya maombi, ili Mungu awe anakusaidia kupitia Roho Mtakatifu kuweza kuchukua maamuzi mazuri. Amen, amen. Tanisaidia kupunguza hii sauti kidogo. Ili uweze kuchukua maamuzi mazuri ambayo hautakaa kujutia, maamuzi mazuri ambayo itakuwa kila siku ya faida kwako, ni lazima ujifunze kumtanguliza Mungu. Mtu ambaye anatangulizaga Mungu hajawahi kushindwa. Mtu ambaye anatangulizaga Mungu hajawahi kuchukua maamuzi ambayo utakuja kujutia baadaye. Mtu ambaye anamtanguliza Mungu haujawahi kuchukua maamuzi mabaya. Maamuzi yote ambayo unaweka Mungu kwanza, nikwambie kila siku itakuwa maamuzi ambayo itakuwa ya faida. Sababu katika magoti, katika maombi ndio tunasikiaga Mungu, katika maombi ndio tunaona Mungu, katika maombi, katika kusoma neno lake ndio tunakuwa a contact direct na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Siku ya leo ni kuombe tu ya kwamba kabla ya kutoka hapa, program zako zote, maamuzi yote ambayo utachukua, mwambie Mungu, niongozwe na wewe. Amen. Utafiti inaonyesha waziwazi ya kwamba binadamu mwenye iko sawa kwa siku moja anachukuaga maamuzi 35,000 decisions. Yaani siku ikianza kama hivi leo umeamka, mpaka itafika muda wako wa kulala, kuacha zile saa za kulala, utakuwa umechukua maamuzi 35,000, 35,000 decisions. Naamua kukaa, naamua kusimama, naamua kupiga magoti, naamua kutembea, naamua kula, naamua kunywa maji. Yaani kila kitu ambacho unafanyaga ni maamuzi tu. Na ukimtanguliza Mungu hawezi kufanya maamuzi mabaya hata siku moja. Imagine maamuzi yote ambayo unachukua kwa siku, mara ngapi unakosea? Mara ngapi unakuja kusema nilifanya vibaya. Kwa nini? Wakati mwingine hatumshirikishe Mungu. Mungu atusaidie kabla ya kuamua, Mungu kwanza, sababu Mungu yeye hawezi kukufanya uchukue maamuzi mabaya. Amen, amen. Kitu cha pili itakusaidia kuweza kuchukua maamuzi mazuri ni kuchukua muda kabla ya kuamua. Biblia iko nasema hapo kwenye mstari wa 16, ukisoma hii Mithali mstari wake wa 9, Biblia inasema mwenye pupa, mwenye roho ya kupupa ya haraka haraka anaelekea pabaya, anaangukia shimoni. Ina maana wakati wote tunachukua maamuzi ya haraka haraka bila kufikiria, inaletaga shida. Na ndio maana Mungu akuwe anatusaidia wakati wote, hata kama inaweza katokea situation gani kwenye maisha yako, jifunze sana kujua kutuliza zoruba za moyo wako. Hakuna mafanikio makubwa katika maisha kama vile maitrise de soi, kujizuia kiasi, kukuwa na ile roho ya kutulia inasaidiaga mtu sana kuweza kuchukua maamuzi mazuri kila siku. Mtu wa kupupa, mtu wa haraka haraka, mtu wa kuongea ongea haraka haraka bila kufikiria, mtu wa kuchukua maamuzi bila kufikiria, mara nyingi anakuwa mtu wa kukosea. Waswahili wanasema hivi kwamba haraka haraka haina baraka. Chukua muda kabla ya kuchukua maamuzi yoyote. Unaweza ukasikia jambo, unaweza ukaletewa proposition, unaweza ukaletewa mpango, unaweza ukaambiwa kitu, lakini ni kuombe tu ya kwamba usiwe mtu wa kusema ndio au mtu wa kusema hapana haraka haraka. Lazima uelewe kwanza, lazima uchukue kwanza muda wa kukaa chini, wa kutulia, hata dakika moja, hata sekunde 5 tu unatulia kwanza, alafu ndo unaweza kuamua kujibu. Haleluya. Chukua muda. Wanasema kwamba muda ni muamuzi. Muda inakufunuliaka mtu ni nani. Muda inakufunuliaga hata wewe ni nani.
Muda inakupatiaga haki, muda inakupatiaga kwamba yani utajua tu muda ni muamuzi. Kuna kitu hauelewi leo, lakini unaweza ukakielewa kesho. Kuna kitu hauelewi saa hii, lakini baada ya saa moja unaweza ukakielewa. Kwa hiyo ukiwa haraka haraka kuchukua maamuzi bila kuelewa, bila kuchukua muda wako, unaweza ukakosea. Amen, amen. Tusio watu wenye pupa, tusio watu wa haraka haraka, tusio watu direct. No. Haujasikia vizuri, mtu hajamaliza kuongea, wewe tayari ushaelewa na ushatoa jibu. No, unaweza ukakosea. Jua kuchukua muda kabla ya kuchukua maamuzi yote. Wanakuambia kwamba kuna kope fulani. Okay, sikiliza. Ambia Roho Mtakatifu mle ndani, sababu tumesema jambo la kwanza ni kumshirikisha Mungu. Hata kimoyo uko naongea na mtu, lakini pia uko naongea na Mungu. Atakwambia ndio au hapana. Atakwambia subiri, atakwambia fanya. Mungu atakuongelesha tu kama utakuwa na ile muda wa kuchukua muda kabla ya kuamua. Na niko naomba wiki hii tena Mungu atusaidie tusiamue ovyo ovyo. Chukua muda. Kuna mpango fulani, kuna dili fulani, kuna operation fulani, usiende haraka haraka. Chukua kwanza muda wako kuangalia vizuri, ili maamuzi ambayo utachukua isiwe maamuzi mabaya, iwe maamuzi ambayo hautasema ningejua. Haleluya. Kwenye Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, mfalme Herode alikuwa kwenye sherehe, amefurahi sana. Binti moja amedanse pale, amepiga dansi, amefurahisha watu, mfalme akafurahi. Yaani kufurahi isikufanye kwamba unachukua maamuzi haraka, na hasira pia isikufanye unachukua maamuzi haraka. Ukifurahi tulia kwanza, usianze kupromise ovyo ovyo. Mimi nitafanya hiki. Huyo mfalme akaambia ule binti, aseme, wewe binti, niombe kila kitu unachotaka, hata nusu ya ufalme nitakupa. Yaani binti sio kitu, sio kwamba ni ministre, sio kwamba ni nani, amedanse tu, mfalme akafurahi, ameshakunywa madivai, ameshalewa, sijui alikuwa analewa, sijui nini, akasema, akaamua tu kwamba atapatia ule binti nusu ya ufalme. Unaona maamuzi ya haraka haraka. Ule binti naye akaenda uliza mamake, mama niombe nini? Mama akamwambia, Yohana Mbatizaji anakuwa anafatafata maisha yangu, anakuwa anaingilia ingilia maisha yangu, omba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Wakakata kichwa, wakamletea hivi kwenye sahani. Sasa anajiuliza ile kichwa ilimsaidia nini? Haleluya. Wakati mwingine unaweza kufanya uchaguzi mbaya sababu haukupata muda wa kutulia ili uamue, ukachagua vibaya. Wanaweka hii kiti hapa na hiki, vyote vinafanana, lakini kunaweza kuwa kimoja ambacho inawezekana huku chini kimevunjika. Ukichukua muda wa kutafakari vizuri, kuangalia vizuri, kufikiria vizuri, inaweza kukusaidia kuamua vizuri. Sema, Mungu nisaidie niweze kuchukua kila siku maamuzi mazuri. Jambo la tatu litakusaidia kuweza kuamua vizuri ni kuomba ushauri. Kuuliza watu wenye hekima, kuuliza watu ambao wanajua zaidi, watu ambao wako na experience, ukawauliza na kuambia, unaweza kukusaidia kuchukua maamuzi mazuri. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mithali sura yake ya 24 mstari wa 6, Proverbe chapitre 4 verset 6. Biblia inasema kwa wingi wa ushauri kunakuja hekima. Kwa wingi wa kusikiliza watu wenye hekima inakupatia wewe pia kuwa na hekima. Mtu ambaye anaulizaga ushauri ni mtu ambaye anakuaga na wakati wote na maamuzi mazuri. Ni mtu ambaye wakati wote unafanyaga vitu vizuri, sababu uko mtu wa kusikiliza, uko mtu wa kuuliza ushauri. Mzee Patrick, nifanye nini? Niko na mpango fulani, nataka nijenge, nataka nifanye hiki, unanishauri namna gani? Wanasemaga kinywa cha mzee kinanuka, lakini akisemi uongo. Usione mzee kwamba yeye ni wa zamani, wazee hawa, au mama huyu ataniambia nini? Omba ushauri. Haleluya. Omba ushauri. Kwa wingi wa ushauri hekima inakuja. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo tunashindwa sababu tunategemea akili zetu, tunajitegemea sisi wenyewe. Santima zetu zinakuwa zinatuongoza. Unaenda na santima inakufanya kwamba unachukua maamuzi mabaya. Kwa hiyo tukue watu wa kuuliza ushauri. Mtu Mtu aliyekutangulia ameona mengi. Mtu anayekuzidi umri anajua mengi, hata kama anaweza kuwa hakusoma kama wewe, lakini maisha inaweza kuwa imemfundisha mengi ambayo ukiomba ushauri wake anaweza akakusaidia ili usichukue maamuzi mabaya. Lakini fanya angalisho sana, sio kila mtu akumuomba ushauri. Sio kila mtu akumuomba ushauri. Kuna vitu tatu ambavyo lazima uzingatie kwanza kama unataka kuomba mtu ushauri. Kitu cha kwanza, mtu akumuomba ushauri ni mtu ambaye lazima ujihakikishie kwamba anakupenda kwa dhati. Ujue kwamba huyu ananipenda, sio mnafiki. Sababu pia wanafiki, tumezungukwa na watu wengi ambao ni wanafiki. Mtu mwingine anaweza, sababu ya unafiki, anaweza kukushauri vibaya. Anakuonyesha kwamba anakupenda, anakuambia ehe, iko nakuchekea kabisa, kumbe iko nakushauri vibaya. Kwa hiyo hakikisha kwamba mtu unayemuomba ushauri, huyu mtu ananipenda, huyu mtu ananitakia mazuri, huyu mtu yani unashuhudia kwamba anakupenda. Sababu unaombaga Mungu, Mungu atakwambia enda kwa fulani, atakushauri vizuri. Jambo la pili, mtu wa kumwomba ushauri ni mtu ambaye ana nia nzuri na wewe. Amen. Mtu ambaye iko na anakuwaziaga mazuri. Unajua mtu anaweza kuwa anakuchekea, kumbe hana nia nzuri na wewe. Unaenda omba mtu ushauri, mama nisaidie, mama nyumba inanivuruga, mwanaume ananivuruga. Kumbe yeye hapendagi ubaki kwenye ile nyumba. Atakwambia say, hey, unajua wanaume ni mashetani, usikubali hivi. Atakushauri vitu vya ovyo. Sababu gani? Ana nia mbaya na wewe. Amen, amen. Na jambo la tatu, mtu akumuomba ushauri, hakikisha kwamba iko na msaada. Sababu mtu anaweza kupenda, mtu anaweza kuwa na nia nzuri, lakini hana maneno ya kukuambia, hana msaada ya kukupatia. Sina kupenda, lakini sina experience kwa kile kitu ambacho umeniombea ushauri. Amen, amen. We mwanamke ambao uko kwenye ndoa, hauwezi kuomba mtu ambaye hajawahi kuolewa au amesha divorce mara 5, wewe uko unaenda muomba ushauri, atakushauri nini? Atakwambia baki peke yako, unajisumbua nini? Kichwa kitakuuma, achana na wanaume. Sababu hana experience, hana msaada wa kukupatia. Omba ushauri kwa mtu ambaye unajua kwamba huyu ameshapitia hii kitu, huyu ana miaka kwa hiki kitu, ana kitu cha kunipa. Amen, amen. Unataka kufanya biashara, unaenda kuuliza mtu ambaye hajawahi kufanya biashara, atakushauri nini? Amen. Kwa hiyo angalia pia huyu mtu iko na experience. Wanasema tujifunze kwa waliofanikiwa. Hautajifunza mtu ambaye ameshashindwa ndio unaenda kumuomba kwamba akushauri. Atakushauri kufuatana na kushindwa kwake. Atakwambia hiyo vitu ni vigumu. Wakati si vigumu, kama yeye alishindwa haimaanishi wewe utashindwa. Kwa hiyo jua kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa. Omba ushauri kwa yule aliyefanikiwa, sababu anaweza akakusaidia. Amen, amen. Amen. Pigia Yesu makofi kama tunaelewana vizuri. Jambo la tatu ya nne ambayo itakusaidia kuweza kuchukua maamuzi mazuri ni kupiga mahesabu. Kukaa chini na kupiga mahesabu. Usiamue ovyo ovyo bila kupiga mahesabu. Angalia faida, angalia hasara. Utasoma hii mstari nyumbani, ni kitabu cha Luka sura yake ya 14 mstari wa 28 unashuka chini. Yesu iko natoa mfano, iko naambia wanafunzi wake, anasema usikuwe kama mtu ambaye hajui kupiga mahesabu, ambaye unataka kujenga nyumba, kumbe hauna nguvu ya kumalizia kujenga ile nyumba. Alafu nyuma watu watakuja kukucheka sababu haukukaa kwanza chini na kupiga mahesabu. Kwa hiyo kabla ya kuamua kitu lazima upige mahesabu. Hata kabla ya kusema kwamba tutakuwa na maombi, usiseme tu Mungu aliniambia tutakuwa na maombi ya 3 semaines, tutakuwa na maombi ya wiki 3. Lazima upige mahesabu. Mimi kwanza niko na uwezo wa kuamka asubuhi. Nisiambie watu muamke alafu mimi mwenyewe sina uwezo wa kuamka. Lazima ukae chini upige kwanza mahesabu. Unapima uwezo wako, unapima nia yako, unapima nguvu yako, alafu ndo unashawishi watu wengine. Amen, amen. Kwa hiyo ni vizuri sana kupiga mahesabu ili wasije wakakucheka kwamba hauna akili. Usiende ovyo ovyo, wewe twende tu kichwa kichwa. No, mahesabu. Mimi naambiaga vijana, hata unataka kuoa, unataka kuolewa, piga mahesabu. Usiangalie tu mwanamke mrembo mrembo, piga hesabu. Zaidi ya urembo ana kitu kingine gani?
Anakuongezea nini? Atafanya nini kwenye maisha yako, kwenye maendeleo yako, kwenye destiny yako? Ana kitu gani kingine zaidi ya urembo? Oh, mwanaume handsome. Ndio handsome. Hii utakula handsome, utakula ndevu. Angalia vizuri, piga mahesabu. Ndio huyu mwanaume anajua kupambana, anajua kufanya kazi. Huyu mwanamke anajua kazi, huyu mwanamke amesoma. Piga mahesabu, hakuna vya bure hapa duniani. Yaani mwanaume mwenye unataka oa, usioe tu sababu ya uzuri. Ni Mkristo anaomba kwa lugha, hakuna cha lugha. Angalia kama hana kazi, achana naye. Hajui kupambana, achana naye. Hesabu ndio maisha. Haleluya. Usiamue ovyo ovyo, lazima mahesabu. Jambo la kufuata takusaidia kuamua vizuri ni kusikiliza sauti yako ya ndani. Mtu ambaye yuko na Roho Mtakatifu, mtu ambaye ameamini Yesu, Mungu anaongeaga na moyo wako. Mungu anakuongeleshaga. Na wakati mwingine tunaenda mtu anaendaga fanya kosa na kusudi. Mungu iko nakuambia, Roho Mtakatifu iko nakuambia kwamba usifanye hiki, iko nakuambia fanya hiki, lakini sababu ya roho ngumu yani unaongozwa na hisia, unataka kitu fulani, unatamani kitu fulani, lakini ndani huko unasikia kwamba hiki kitu hakifai, sababu unataka sana, unaenda kufanya, alafu nyuma unaenda kuangukia pabaya, sababu ya kusikiliza sauti ya ndani. Lazima tuwe tunasikiliza Roho Mtakatifu. Kuna kitu unaweza kukipenda, lakini Mungu anakuambia hapana. Unaking'ang'ania tu, basi enda, lakini kitakachotokea kule utajutia, sababu hakusikia sauti ya ndani. Amen, amen. Lazima tuwe tunasikia sauti ya ndani. Nakumbuka siku moja niko na makovu hapa kwa kichwa yangu, ukiangalia vizuri. Hii vitu niliumia sababu sikusikia sauti ya ndani. Nilikuwa natoka Arusha, niko naenda Dar es Salaam. Nikafika sehemu kunaitwa Moshi. Nikalipa hoteli nilale ili kesho asubuhi ndio niendelee na safari. Sasa wakanipigia simu, kuko deal mwa hivi kuja, okay. Nikawasha gari ile jioni, ma 19h hivi naanza safari. Lakini sauti niko nasikia tu, si ulale, ushalipa na hotel. Si ulale, utaenda kesho. Niko ku station, niko natia carburant. Kumbe kwa hotel nimesahau viatu, nimesahau na vitu vingine. Nikarudi. Tulikuwa na kijana moja hivi. Akaniambia, Grace, tulale. Nikamwambia, Petit, kuna operation ya lari. Imagine ushalipa hoteli, nimesahau vitu. Sauti iko nasema lala, nasema hapana. Wakati niko njiani nakwambia nilikuwa nagonga maumbwa nang'ang'ania tu. Nikafika sehemu maji kaisha kwenye gari. Pale tushakoma iner, maji kaisha. Sasa watu wakakuja kunisaidia saidia pale, wakasema, hii nani, we lala tu, alafu ikienea asubuhi utafute mekanisia akusaidie ndio uendelee na safari. Nikangoja gari ipoe kidogo, nikaweka maji, nikawasha, nikaona inawaka. Haya, twende. Nilienda tu kama 10 minutes, tukakutana na majambazi. Wamekata miti, imefunga barabara, nakosa njia. Walishuka pale na mapanga na miti. Yani hapa ni mashete zilinikata kichwa. Ule dogo walimkata kidole. Sababu gani? Sikusikia sauti ya ndani. Kwa hiyo hakikisha kwamba unasikia kile ambacho kiko naongea ndani mwako. Kuna mchungaji mmoja Mungu aliongea naye, anamwambia mtoto wa mama fulani anaumwa, enda umuombee atapona. Mchungaji anabude. Mchungaji, niko busy, niko busy. Mtoto anaenda hospitali, Mungu anamwambia enda ombea yule mtoto. Mchungaji hakusikia sauti. Mtoto anakufa. Mchungaji, Mungu anamwambia enda ombea mtoto atafufuka. Mchungaji akafanya moyo mgumu. Mchungaji yeye peke akaenda kuzika mtoto, yuko anafanya ibada ya mazishi. Pale kwenye makaburi Mungu anamwambia omba mtoto atafufuka. Mchungaji asema, ya Mungu usiniaibishe, Bwana usiniaibishe. Mungu anamwambia unazika yule mtoto wa kwako pia utamzika. Mchungaji alimaliza, alitoka pale makaburini kufika kwake mtoto anaumwa akakufa. Sababu gani? Hakusikia sauti ya ndani. Haleluya. Tuwe tunasikia. Uko na upako. Upako sio wachungaji tu. Mungu anaweza kuambia Mama Grace, enda ombea mzee Patrick. Utaomba na utaona muujiza utafanyika kama tu utatii sauti ambayo Mungu iko nakuambia kwa ndani. Haleluya. Jambo la mwisho ni kwamba maamuzi mazuri katika maisha Ni kuamua kuwa na Yesu katika maisha. Amen, amen. Na asubuhi ya leo niko namalizia tu kusema kwamba unaweza kuamua tena kwamba Mungu nakuhitaji asubuhi ya leo. Wakenya wanazoea kusema naokoka tena leo. Hata kama umeshaokoka, umeshabatizwa kwa maji mengi, umejazwa Roho Mtakatifu, lakini kila siku kuwa unaamua kwamba Yesu, leo tena mimi ni wako. Leo nakupa maisha yangu, leo nakuomba uniongoze, leo nakuomba unisaidie. Na nikuambie, ukishika haya mambo yote, Mungu atakusaidia kila siku, maamuzi yako yatakuwa mazuri na Mungu atafanikisha kila hatua ya maisha yako. Pigia Yesu makofi ya shukrani.